Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wa Geita TV, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, nalikunjua jamvi la kipindi cha historia ya mambo. Hii leo nipo nyumbani kwa Bujukano Mahungu John. Huyu ni mganga wa tiba asilia ambaye alikuwa ni mwenyekiti pia wa chama cha waganga kijulikanacho kwa jina la UWAWATA. Tutakwenda kujua mikakati yake, amejipanga nini hasa wanapoelekea kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi. Naye ni mmojawapo ambaye ataingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea tena wenyekiti, na atatuambia amejipangaje na atafanya nini pindi tu atakapochaguliwa. Karibu fuatane nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu mheshimiwa, sasa ujitambulishe jina lako wa Tanzania wanaokutazama kupitia Geita TV na chaneli yetu ya YouTube. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Bujukano Mahungu John, ambaye nilikuwa mwenyekiti wa taifa kipindi hicho, lakini kwa sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Lakini na mimi mmojawapo ndio tena niko kwenye harakati ya kuchaguliwa. Kwa sasa tumejipanga.
Na uchaguzi huu sasa utafanyaje? Kwa sababu tunajua sasa nchi ni kubwa, kuna kanda ya kaskazini, kusini na pia kanda ya ziwa huku. Huu uchaguzi mmeupangaje, mtafanyia wapi? Kwa sababu tumezoea kuona uchaguzi wa viongozi wakubwa wa kitaifa kama rais wanachagua kila mkoa na kata zao na vijiji vyao. Sasa nyinyi uchaguzi huu mtaufanyaje kumpata mwenyekiti taifa?
Uchaguzi huu unafanyika kikanda. Sisi kamati yetu tulijadili na kamati, tukasema kwa sababu waganga ni wengi sana, ni wengi, lakini tukasema kwa sababu sisi hatuna zile nguvu za fedha, basi tukapanga mikakati yetu tufanye kikanda. Mfano kanda ya Ziwa tulipendekeza tuwe na vituo viwili, mkoa wa Simiyu pale Lamadi, lakini vile vile tuliomba sana na Geita, maanake watu wa kutoka Shinyanga na watu wa kutoka Kagera basi wakutanie Geita ili kusudi mikoa mitatu hii kituo chao kiwe Geita. Lakini Lamadi, Simiyu na Mara na Mwanza wakutane Lamadi. Lakini bado wametangaza tutakuwa ni Lamadi kwa mikoa sita. Lakini kwa sababu tunashauriana na kamati ya uchaguzi, walidai wanaweza na wakaweza wakaweka kituo Geita. Na wadau wengi katika wapiga kura wanaotarajia watupigie kura wanaomba hilo na Geita kiwepo kituo ili viwe vituo viwili. Kanda ya kati maana yake itakuwa ni Dodoma. Dodoma pale na Singida na Morogoro. Kwa hiyo
Na pengine sasa kwenye uchaguzi huu nani hasa anayeusimamia na kuuratibu, kwa sababu nyinyi sasa mko nje kama chama?
sisi ofisi ya msajili, Wizara ya Afya, Jinsia na Watoto ndio inasimamia. Lakini sio yenyewe tu, na wadau mbalimbali, na hasa kamati yetu ya kamati ya uchaguzi ambayo tulichagua viongozi kutoka kwenye kundi A na B, ikaundwa kamati, tukampata mwenyekiti wa kusimamia uchaguzi. Lakini na ofisi yenyewe sasa ya msajili ndio inasimamia zoezi hili. Lakini sio hivyo tu, mpaka ofisi kubwa ikiwemo ofisi ya waziri wa afya lazima isimamie, kwa sababu tuko kwenye wizara yake. Kwa hiyo naona uchaguzi serikali unausimamia vizuri sana. Na usione uchaguzi utakuwa mdogo, ni mkubwa, kwa sababu serikali inapenda kujua sasa nani anaenda kuchukua nchi hii ya waganga wa tiba asili.
Na idadi yenu inafikia jumla ya waganga wangapi kwa nchi nzima kupitia chama chenu hicho?
Kwa sababu hapa makundi, kuna kundi la A na B. Kwa sababu hapa msajili aliagiza wanachama ambao watapiga kura, ambao wana sifa. Sasa kwenye kundi letu tuna watu ambao wamewakilishwa katika kwenye kundi letu wako 5,000. Sasa kundi letu hatujajua wamewakilisha wangapi. Kwa hiyo nchi nzima si tumewakilisha watu 5,000. Sasa kundi hilo sasa la pili hatujajua. Kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi. Kama ulivyoniuliza tutafanyaje? Tutazunguka kila mkoa tutafika. Tumesubiria sasa kupewa kibali. Muda wote kufika hata kesho, kesho kutwa kupewa kibali sasa kuzunguka kwenye mikoa. Maana ya kibali tunapofika tulipoti kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa RPC, tuongee na waganga sasa ambao tutawapata. Tuna moja mbili, tunawaambia nikipita kama mimi Bujukano nitafanya nini? Ili kusudi hiyo siku wakianza sasa nitakuwa sipo kwenye kituo.
Sera zenu ni za kujinadi kwenye majukwaa kama Tulivyozoea kuona wanasiasa wengine katika chaguzi mbalimbali zinazofanyika hapa nchini. Au nyinyi chaguzi zenu kampeni zenu zinafanyikaje?
Kampeni yetu hii tuseme ni NGOs, ni chama ambao sio cha kiserikali. Kwa wanachama wetu wapo ambao tunawajua, ndio hao tutawahitaji. Kwa hiyo haitakuwa kampeni ya kwenye jukwaa. Tutakuwa na kampeni zetu ambao tutaongea nao waganga hao. Tukiongea nao basi watatusikiliza. Huyu Bujukano anasemaje? Huyu naye anasemaje? Kwa watajua sasa nani wamchague.
Vita yenu siipatii picha kwa sababu nyinyi pia mnatumia mitishamba, na kwenye chaguzi hizo pia mtakuwa na ushindani huo kwamba nani atakuwa na dawa kali kwa ajili ya nyota yake kuwaka.
Sisi mambo ya uchaguzi hatutumii dawa. Bali tunaomba tu mzimu yetu sasa. Kwa sababu kila mtu ana mzimu yake. Kwenye uchaguzi sisi hatuendi kutumia ubabe wa madawa kama wanavyofanya wanasiasa. Sisi tunaenda kutumia sasa kuomba mzimu yetu. Mzimu huu sasa utakuwa na nguvu ipi ili kuweza kuchukua nchi hii?
Unawaambiaje sasa wanaokusikiliza sasa kwamba wakuchague kwa sababu utawafanyia nini?
Mimi niseme kwamba CV, kwanza CV ninayo. Kama nimeanza kuwa mwenyekiti wa kata ya Kalangalala Geita, baadaye nikachukua wilaya, mwisho nikachukua mkoa, lakini baada ya mkoa tena nikapata nafasi ya kanda ya Ziwa. Kwa CV ninayo. Lakini kanda ya Ziwa nimefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu baada ya kuingia kwenye kanda ya Ziwa nimekuta mauaji yameshamili sana ya vikongwe, ambapo kanda ya Ziwa kwa mwaka walikuwa wanaua vikongwe kama zaidi ya 500. Lakini baada ya kupambana masuala kama haya, kuhamasisha waganga wenzangu waache ramli hizi ambazo zinasababisha mauaji. Lakini vizuri waganga wakatuelewa, tukiungana na serikali, waganga wakawa waadilifu, ramli hazipo kama zile, ndio maana mauaji yameisha. Ninaona CV yangu, ninaomba waganga wanipe kula ili nikaongoze taifa.
Lakini pia unafikiri ni kwa nini tumechagua kusimama hapa na ninaona kuna majumba majumba na mikuki mikubwa? Hii inaashiria nini?
Hii ndio mzimu, mi hapa ndio penyewe. Hapa lazima nisimame kwa sababu ninaongelea swala la kuomba nchi. Unajua nchi sio kitu kidogo sana, lazima nisimame hapa ili wanipe ujasiri, ili kusudi siku ya kwenda hapo kwenda kuomba sasa, kama ninavyosema sasa hivi, basi wanipe uwezo huo.
Asante. Na mtazamaji wa Geita TV, na kufika hapa nalikunja jamvi la kipindi cha historia ya mambo. Tumezungumza na Bujukano Mahungu John ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha waganga wa tiba asilia UWAWATA Taifa, na ameelezea mikakati yake kuelekea uchaguzi. Amesema amejipanga sawasawa kuhakikisha kwamba atasukuma gurudumu la chama hiki. Anasema huku kwa kanda wana jumla ya watu 5,000 ambao wamewakilisha, lakini wanaendelea kujiunga huko mpaka itakapofikia tamati hiyo ya uchaguzi. Jina langu naitwa Casimilian Mbasa, nalikunja jamvi hili. Kwa heri.
Usisahau kusubscribe, like na comment.